Ni kundi la wenyeji wa Kiambu likimzomea seneta Wamatangi na kukataa asiwahutubie. Na hapo mlinzi wake akajitosa ulingoni kufanya kazi yake, lakini katika patashika hiyo akamgusa gavana. Kachokoza nyuki. Walinzi wa Kabogo walimrukia kwa makonde na kumwangusha chini na kisha kumshughulikia barabara. Ilichukua juhudi za maafisa wa polisi waliokuwa pale kumwokoa. Seneta Wamatangi mwenyewe akilazimika kuondoka kimya kimya kabla ya hasira za wenyeji kumwangukia.
Gavana ameleta vijana, nilihesabu 1 2 3 wakafika 13. Akasema, nikamuuliza hawa kina nani hawa? Akaniambia hawa ndio mashujaa wa Kiambu, wanakuja kukusomea vile umezungumza vibaya kuhusu gavana wao.
Wenyeji wamekuwa wakilalamikia ada wanazotozwa na serikali ya kaunti, swala ambalo lilizungumziwa katika mkutano huu huko Thika kati ya kamati ya seneti, viongozi wa Kiambu na wananchi.
Gavana Kabogo, kwa sababu nimemuuliza maswali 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 haraka, akaniambia he is going to deal with me.
Kuwa nimefikiria ya kwamba tunaweza kuingia na hao viongozi ambao wamechaguliwa kwa ofisi ya gavana, alafu gavana asomee hao kama watoto.
Wafanye kazi yao kama Senate na sisi tukafanye kazi yetu kama county government.
Wafanyabiashara wakilalamikia ada ya leseni ambayo imeongezwa kutoka shilingi 4,800 hadi shilingi 14,000.
Ukichinja ng'ombe inakuwa msoga. Wakati imekuwa msoga, naye daktari wa public health aliletwa katika devolved government, yuko under county government, huyu inspector wa meat. Sasa ni lazima ulazimishwe kulipishwa. Kwa hivyo sisi hulipa kila siku, na ndio hiyo ng'ombe moja unasikia ng'ombe moja ni 330.
Vitu tunalipishwa na county government ni vitu unbelievable. Juu we have about 6 licenses.
Wiki jana kamati ya seneti kuhusu uhasibu ilisimamisha utoaji ushuru hadi masuala tata yatatuliwe. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.